Kwingineko ni kwamba mtazamaji, tumekuwa tukifuatilia hii taarifa ya Murang'a na ni ambayo tumekuwa tu tukifuatilia kwa kina, na ni kwamba polisi wameanza kuwatafuta watu husika kwenye mkasa wa kuporomoka kwa jengo huko Kandara. Na msako huo umeanzishwa huku shughuli za uokoaji zikiendelea na watu wawili wakisemekana kufariki. Hata hivyo, kuna hofu kuwa huenda walio chini ya vifusi ni wengi kuliko inavyodhaniwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya upekuzi Brian Obuya ana mengi.
Jengo hilo liliporomoka saa 8 mchana siku ya Ijumaa na kuwafukia watu kwa idadi isiyojulikana. Wakati huo polisi wakisema watu 8 hawajulikani walipo.
Mpaka sasa baada ya kuchukua roll call tumeona ni kwamba wanane, eight of them are missing.
Kufikia sasa watu wawili wameripotiwa kufariki kwenye mkasa huo na wengine 6 kuwasilishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Shughuli za kuokoa wengine ndani ya jumba hilo, jumba lililosemekana kuwa na watu 58 wakati wa mkasa, zikiendelea.
Ukiangalia kama zile slab zimelaliana zote, zikalaliana kama chapati. Na tukiangalia ile kokoto imetumika hapa na chuma, unaona ni ya hali ya chini sana.
Jamaa na marafiki wa waliokwama ndani ya jengo la hoteli ya Sunstar wanakita kambi kwenye eneo la mkasa wakitaka shughuli hiyo kuharakishwa. Viongozi wa kisiasa wa eneo hilo sasa wanataka waliohusika na ujenzi huo kukamatwa na kushtakiwa kwa kusababisha mkasa.
Those officers who were responsible for the management of this project, they will be held accountable. So those people who are doing supervision, those who approved these plans, they will be able to be accountable. And already we have given clear instructions.
In fact, what we are going through here, we are not supposed to be going through this, because National Construction Agency are actually supposed to designate, to have a list of people in all constructions. So we are not supposed to be struggling asking who was here and who was not here, because that is the law.
Kuporomoka kwa jengo hili kunatupa taswira kali ya mikasa ya aina hii inayozidi kutokea nchini mara kwa mara bila suluhisho madhubuti kupatikana. Mamlaka ya ujenzi nchini iliarifu kwenye ripoti ya mwaka jana kuwa watu 200 walipoteza maisha yao kwenye maporomoko ya majengo chini ya miaka 5 iliyopita. Brian Obuya, NTV.